Ehe, semaji. Kiingereza unacho cha kusoma hapo?
Nacho baba, nacho baba.
Ndio kumeandikwa nini? Alafu utuoneshe. Ukishasoma utuoneshe.
Imeandikwa man of the match, yaani mtu wa mchezo. Hiyo ni tafsiri sisisi, mtu wa mchezo, lakini tafsiri ya kifootball, nyota wa mchezo au mchezaji bora wa mchezo. Hiyo ni tafsiri ya Tuki, lakini tafsiri ya Kiswahili ni mchezaji bora wa mchezo wa mechi ya Coastal Union na Simba Sports Club.
Sasa hapo hapo ndipo napataka. Nakumbuka mara ya mwisho wakati unashika hii tulizungumza nini?
Niliwaambia bodi ya ligi waandike kabisa hapa Chama man of the match kabla hata mechi haijaanza, waandike tu Chama man of the match, kwa sababu hizi tuzo ni made by Chama, zimetengenezwa kwa ajili ya Chama. Chama anapokuwa uwanjani lazima kwa 100% Chama awe ni mchezaji bora, kwa sababu Chama ni technician. Chama ni mtaalamu. Hizi ndio kazi zake ambazo amezaliwa kuzifanya na ataendelea kuzifanya. Kwa hii ikiandikwa tu kabisa Chama of the match au Chama man of the match, inawezekana, inawezekana.
Sawa semaji. Ehe, tumzungumzie, tuanzie hapo hapo kwa Chama. Performance yake, mwendelezo, anachukua tuzo hii ya mchezaji bora wa mechi kwa mara ya 5 mfululizo, lakini performance yake kwa ujumla haswa kwenye huu mchezo wa leo akitoa pasi za magoli za mabao yote mawili ambayo tumefunga.
Kumbe nilikuwa sijajua.
Hujajua?
Kwa assist zote mbili zake. Okay.
Na ndio maana amekuwa mchezaji bora wa mchezo.
Chama cha mpira wa miguu ama chama cha Simba Sports Club ama chama cha mafanikio ama chama cha maendeleo, Chama Clatous Mwamba wa Lusaka. Mchezaji mkubwa na mchezaji bora anakuwa sio kama homa ya vipindi, anapanda na kushuka. Mchezaji mkubwa, mchezaji bora anakuwa na consistency, anakuwa na mwendelezo chanya. Ndicho ambacho Chama anakifanya. Ndio maana haishangazi kuona ana mechi 5 mfululizo anakuwa nyota wa mchezo. Na hili ni jambo la ambalo linapaswa kuingizwa katika historia ya mpira wa Tanzania. Na tungependa kumpa taarifa hii Rio Ferdinand ya kwamba katika ligi ya Tanzania kwa mara ya kwanza duniani mchezaji amekuwa mchezaji bora wa mchezo mara 5 mfululizo. Nafahamu iko nafasi nyingine ya waandishi kufanya interview na Rio Ferdinand. Kwa hiyo waandishi waende wakamuulize hili swali Rio. Rio, wewe ni mchezaji mkubwa duniani, umecheza kwa muda mrefu na mashindano mengi, umewahi kuona mchezaji anakuwa mchezaji bora mara 5 mfululizo wa mechi? A very simple question. Kama English inasumbua, watamuuliza hivi Rio, Rio, have you ever noticed a player being player of the match for the 5 matches consecutives?
Flavor kaka, unacho. Unacho kaka. Unacho, unacho.
Imenyoka Oxford hiyo, eh?
Oxford kabisa hiyo kaka, unacho kabisa.
Imenyoka Oxford hiyo, eh? Wamuulize Rio Ferdinand hilo swali, alafu Rio atawapa majibu bila upendeleo. Chama anafanya mambo ya ajabu kweli kweli, mambo makubwa ambayo hakuna binadamu yote wa kawaida anaweza akayafanya. Na hii rekodi Chama ameivunja kwanza aliiweka yeye kuchukua mechi 3 mfululizo, akaja akavunja hiyo rekodi wa kuchukua mechi ya 4 mfululizo, akaja akavunja tena rekodi yake wa kuchukua mechi ya 5 mfululizo. Sasa hiki ni kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Chama anaitangaza pakubwa ligi ya Tanzania. Na kama Chama anaweza kuchukua tuzo 5 mfululizo, au tufanye tu tuzo 5 kachukua Chama, na katika ligi ya Tanzania hakuna mchezaji ambaye amechukua tuzo 5. Tafsiri yake, a very simple tafsiri, Chama ndiyo MVP wa ligi ya Tanzania msimu huu.
Sasa.
Yaani kamati ya tuzo hata isihangaike kupiga ramli, as long as sababu wajumlishe kila mchezaji kapata tuzo ngapi, alafu wanakuja kumpata Chama na tuzo 5.
Ngapi?
Maana yake Chama ndio mchezaji bora wa ligi ya Tanzania msimu huu. Rahisi mno, amepatikana kabla ligi haijamalizika. Akiibuka mwingine hapa itakuwa ni fluke tu, lakini Chama amekuwa na huo mwendelezo.
Sawa semaji, mechi kijumla ilikuwaje? Kwa tathmini yako ambavyo umeiona, Coastal walitangulia, tukasawazisha, tukaja kupata bao la ushindi.
Mechi ilikuwa ngumu na of course tulitegemea mechi hii kuwa ngumu kutokana na ubora wa Mangush. Coast utamfunga hata mara 800 lakini hautaweza kumfunga kiwepesi wepesi kama anavyofungwa labda mtu kama Singida akifungwa na mwenzake anafungwa ile very good. Umeona, Coast unamfunga kwa mbinde, unamfunga kwa tabu, na mimi sikuwa na imani baada ya kupata magoli mawili niliamini Coast anaweza akaunguza sigara kwenye mwili muda wowote ule kutokana na ubora wake na namna ambavyo ana uwezo wa kushindana. Lakini na umeona tumeongoza goli mbili, lakini kuna wakati kila muda tulikuwa tunaangalia saa, bana vipi huko, kama tunaangalia muda wa kufuturu, bana vipi huko, hatumalizi urefu, mbona kama anataka kutuchelewesha. Ni kwa sababu ya pressure aliyokuwa nayo Coast. Alikuwa anakuja, anafika, anapiga, lakini yote kwa yote tukaweza kuwa contain na tukaweza kushikilia bomba, tukafanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2-1. Sisi kwetu ni faraja kuona tumepata ushindi huu kwa sababu tulikuwa na kazi ngumu. Kazi ya kwanza ni kutoka kwenye utawala wa goli 1-0 ambao Coast alikuwa anaongoza, tukachomoa hilo goli, tuje tupate goli, alafu kulinda hayo magoli mawili ilikuwa ni kazi ngumu, lakini kwa ubora wa timu yetu imefanikiwa, tunaondoka na ushindi wa magoli mawili, watu safi kabisa.
Sawa, ratiba inaonyesha mchezo unaofuata tutakuwa nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji. Mpangilio na ratiba nzima, kikosi kitaondoka lini, kesho, leo, au ratiba ikoje kuelekea huo mchezo wenyewe?
Ni mechi nyingine jiwe. Dodoma Jiji ni watu ambao huwa wanatutoa nishai mara kadha wa kadha, japo Dar es Salaam huwa anatepeta kwa sababu jogoo la shamba huwa aliwiki mjini, lakini tayari Dodoma Jiji nimewaangalia kwenye mechi zao za hivi karibuni, wana improvement kubwa kweli kweli. Kocha wao Amani Josia amefanya kazi nzuri ya kuitengeneza timu ya kiushindani. Hata jana nimeona wanapata sare ya 1-1 na Mashujaa, lakini unaona wanacheza mpira, unaona pati, unaona pasi, unaona miondoko, unaona mashambulizi. Sasa hao ndio watu ambao tunakuja kukutana nao siku tatu baada ya hii leo. Ni mechi nyingine ngumu, lakini tunaamini katika utaalamu wa mwalimu wetu Steven Barker atakwenda kupanga mpango mkakati wa kwenda kuwadhibiti na kuwazuia na hatimaye tuweze kupata matokeo mengine mazuri katika mchezo huo mgumu.
Sawa, semaji, tumalizie kwa niaba ya uongozi kwenda kwa mashabiki ambao wametusapoti leo na wale ambao wanaendelea kutusapoti.
Simba hivi sasa tumegeuka chanzo cha mapato kwa timu nyingine za ligi kuu ya NBC na wanapaswa kutushukuru. I'm very much sure Coast hajawahi kupata fedha nyingi namna hii tangu ameanza msimu huu. Na waliojaa hapa ni mashabiki wa Simba. Tuliona Kigoma, tumeona na mikoa mingine, mnyama akienda vilabu wapinzani wananufaika pakubwa kwa mapato ambayo wanayapata kutoka kwa Simba Sports Club. Sisi hatujali kwa sababu ni jukumu la mashabiki kuja kuishangilia timu yao ya Simba Sports Club. Na leo wamekuja kwa wingi Mkwakwani hapa, wametimiza majukumu yao ipasavyo, wameishangilia Simba yao ipasavyo, kuwazima mashabiki wa Coast wale wanaokaaga kule juu na Kingoma, wale wanavaaga pempas wanajipaka chokaa, waga ni kazi ngumu kweli kweli, lakini leo tumewakalisha, tumewapelekea pumzi ya moto, tumewatawala majukwani. Nyama ameondoka na ushindi wa magoli mawili. Sisi kwetu ni jambo la faraja kweli kweli. Shukran kwa mashabiki wetu ambao wameendelea kutusapoti na kuwa bega kwa bega na sisi.
Shukrani sana.
Asante sana.